Washukiwa sita wa ugaidi wametiwa mbaroni katika maeneo tofauti nchini kufuatia oparesheni iliyoanzishwa na vikosi vya usalama baada ya shambulizi la hapo jana katika eneo la Manda huko Lamu. Haya yamejiri huku polisi wakisema wameweka mikakati ya kudhibiti usalama kisiwani humo na maeneo mengine ya pwani.
Siku moja tu baada ya shambulizi la kigaidi katika eneo la Manda, kaunti ya Lamu, usalama umeimarishwa katika eneo hilo huku wanajeshi wakionekana kuwa ngangari. Sasa imebainika kuwa wanajeshi wawili wa Marekani na mfanyikazi mmoja wa kuelekeza ndege katika uwanja wa ndege wa Manda walipoteza maisha yao baada ya ndege kuteketezwa katika shambulizi hilo. Haya yamethibitishwa na usimamizi wa wanajeshi wa Marekani barani Afrika, US AFRICOM. Shambulizi hilo lilisababisha maafisa wa kupambana na ugaidi kuwa ange kote nchini, jambo lililopelekea kukamatwa kwa watu sita katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Watu watatu walitiwa nguvuni katika kaunti ya Laikipia walipojaribu kuingia kimabavu katika kambi ya wanajeshi wa Uingereza wanaofanya mazoezi nchini Kenya, Batuk. Washukiwa hao wakiwemo Kevin Katitu mwenye umri wa miaka 21, Joseph Kihunge wa miaka 27 na Evans Wanjiku mwenye umri wa miaka 23 walishindwa kujieleza baada ya kufumaniwa na maafisa wa usalama. Walikamatwa na kupokezwa kitengo cha kupambana na ugaidi. Watazuiliwa kwa muda wa siku 10 zaidi baada ya mahakama kukubali ombi la maafisa wa ATPU kuwazuia huku uchunguzi ukiendelea. Kwa sasa wanazuiliwa katika kaunti ya Isiolo. Katika eneo la Makutano, kaunti ya Tharaka Nithi, mshukiwa mmoja kwa jina Dida Mohamed Dida alitiwa mbaroni kwa kigezo cha kukusanya taarifa kwa nia ya kutumia katika kutekeleza shambulizi la kigaidi. Huyu pia alipelekwa katika kaunti ya Isiolo anakozuiliwa na maafisa wa kupambana na ugaidi. Hapa jijini Nairobi, watu wawili walinaswa na maafisa wa kitengo cha Reke. Wawili hao waliofikishwa mahakamani hii leo ni pamoja na James Mburu Ikaba na Mariam Njoki wanaodaiwa kuegesha gari karibu na makao makuu ya kitengo hicho eneo la Ruiru na kupiga picha kwa nia ya kudukua taarifa. Inadaiwa kuwa walipoonekana na maafisa wa polisi walijaribu kutoroka kwa kuendesha gari lao kwa kasi. Hata hivyo, maafisa hao walifyatulia magurudumu ya gari hilo risasi na kuwakamata. Wawili hao waliponaswa, maafisa wa polisi walinasa bunduki moja aina ya Seska, risasi 45.
Innocent Kenyans.
Wakili wa washukiwa hao wanadai kuwa Ikaba ni mfanyabiashara jijini Nairobi na ana cheti halali cha kumiliki silaha hizo. Washukiwa hao watajua hapo kesho iwapo wataachiliwa kwa dhamana ama kuendelea kuzuiliwa uchunguzi dhidi yao ukiendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.